Ebana, ni balaa zito, ni baada ya msanii wetu HAMONAIZ kuamua kufanya makubwa kuhusiana na swala lake la mtoto huyu, lakini pia swala hili lilifika mbali mpaka kwa wazazi wake HAMONAIZ, lakini pia lilifika pia mbali zaidi baada ya kufika kwa wazazi wa mwanadada huyo Nana Shamte. Sasa mambo ambayo yamezuka mpaka sasa ni kuhusiana na swala hili zima la mtoto na figisu figisu. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii, kisha kutatokea alama ya kengele kuibonyeza ili kuweza kupata habari zetu mbalimbali. Bwana, ni kuhusiana na mtu mzima HAMONAIZ pamoja na mtoto wake Zulea ambaye mwenyewe anapendelea kumuita Shortcut Zuu. Sasa hili swala limezua mjadala mkubwa katika mitandao, limezua mjadala mkubwa katika sehemu mbalimbali. Ni baada ya mtu mzima HAMONAIZ kuamua kumchukua mwanadada Nana Shamte, akijipendelea kujiita hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Nana Shamte mpaka hivi tunavyoongea tayari yuko kwa HAMONAIZ. HAMONAIZ ameamua kumchukua kuishi naye kabisa nyumbani kama mke wake. Lakini pia ikumbukwe kwamba HAMONAIZ alikuwa na familia ya mke ambaye alikuwa akiishi naye hapo awali, almaarufu kama Bibie Sala wa Italia. Sasa swala hili limezua mjadala mkubwa kwamba Sala anachodai yeye ni kwamba anachotaka ni kuhusu bibie Nana Shamte kuondoka nyumbani kwake, maana Sala anadai pale kwa HAMONAIZ ni kwake, na Nana naye anang'ang'ania, anasema kwamba yeye anakaa pale ili kuweza kumlea mtoto. Sasa ndo hapo kizungumkuti kinapoanzia sasa. Na mwanadada Sala katika ukurasa wake wa Twitter aliandika maneno mazito, caption nzito sana ambayo tulijaribu kuifuatilia kwa mara ya pili, lakini tukakuta mwanadada tayari alikuwa ameshaifuta. Sasa tukashindwa kuweza kupata detail nzima za kuhusu ule waraka ambao aliuandika, lakini tukunukuu maneno mafupi ambayo mwanadada aliandika Sala ni kuhusu kutaka Nana kuondoka pale nyumbani. Amemwandikia waraka ambao kumtaka Nana kuondoka pale nyumbani, maana yeye anarudi Bongo kuweza kuipigania ndoa yake. Sasa Sala anaonekana kutaka kurudi Tanzania kwa ajili ya HAMONAIZ, kwa ajili ya kuweza kuipigania ndoa yake. Sasa mambo yamezuka mengi, na kama inavyofahamika kwamba bibie Kajala pamoja na WOLPER walikuwa na mahusiano na HAMONAIZ, lakini WOLPER aliongea maneno mengi sana kuhusiana na HAMONAIZ, akadai kwamba HAMONAIZ hana uwezo wa kumtia mwanamke mimba, akadai kwamba HAMONAIZ hawezi kumlea mwanamke, lakini sisi hatuwezi kulijaji hilo kwa sana kwa sababu bibie WOLPER alikuwa na mahusiano na HAMONAIZ na wengi tulikuwa mashahidi juu ya hilo. Sasa WOLPER aliongea maneno mengi kuhusiana na hili, na baada ya Nana Shamte kuamua kuishi na HAMONAIZ, WOLPER aliongea maneno mengi sana na alisema kwamba anampa pole bibie Nana Shamte kuamua kuishi na HAMONAIZ, maana HAMONAIZ si mtu wa kujali mwanamke, ni mtu wa kufanya anachokihitaji kisha na kupita kushoto. Sasa hatuwezi kujua kwamba ndiyo desturi yake HAMONAIZ, lakini katika kufuatilia sisi kama Msafi Media tuligundua kwamba huenda ikawa HAMONAIZ ndiyo staili yake, maana kama aliweza kupita kwa mwanadada huyu Nana Shamte na kuweza kumpatia ujauzito na kuweza kumficha ili tusiweze kugundua swala zima la huyu mtoto na kukaa muda mrefu pasipo kuweza kutoa huduma mbalimbali, hali ya kuwa mpaka kumpeleka nyumbani kwa wazazi kutambulisha kwamba yeye ana mtoto imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo kwa hili tukajithibitisha huenda ikawa HAMONAIZ ni kawaida yake. Lakini pia tuliona swala hili likifanyika kwa bibie Sala ambaye Sala ni mwanadada kutoka Italia, ni mwanadada ambaye alimuelewa Konde Boy, alimuelewa Makonde huyu, lakini mwisho wa siku hapa katikati figisu nyingi zilitokea na hakuna asiyejua kwamba mwanadada Sala ametoa mchango mkubwa sana kwa Konde Boy tokea alivyotoka WCB. Mwanadada Sala alisimama kama meneja wa HAMONAIZ, mwisho wa siku mpaka HAMONAIZ kuweza kujimanagement Na kuwa na lebo yake mwenyewe mpaka hapo alipofikia. Ni nguvu kubwa ambayo mwanadada bibie Sara amepambana mpaka HAMONAIZ kufikia kujitoa kimasomaso. Sasa kitu ambacho kinazua mjadala mtandaoni ni kwamba Sara amedai kwamba anataka kurudi Bongo mwezi huu, anajipanga kuweza kurudi Bongo kupambania nafasi yake, kwamba ndoa yake yeye na HAMONAIZ mpaka sasa haijavunjika kwa sababu mtu mzima HAMONAIZ hakufanikiwa kutoa taraka. Maana tunavyofahamu ndoa zetu za Kiislamu ni mpaka utoe taraka ndipo ndoa zinakuwa hazina uhalali. Sasa HAMONAIZ yeye hakutoa taraka kuhusiana na swala la Sara, hakuweza kumpatia Sara taraka. Sasa Sara ameahidi kurudi Bongo. Hii ni baada tu ya kujua kwamba bibie Nana Shamte ameamua kuishi HAMONAIZ, kumradhi. Na HAMONAIZ jana mida kama ya saa 2 aliamua kumchukua Nana kumpeleka nyumbani kwake na kuanza maisha mapya. Na tulijaribu kumfuatilia HAMONAIZ, maana HAMONAIZ vitu vyake anajaribu kufanya kwa siri sana. Sasa wakati jana namfuata bibie Nana tulikuwa tunamfuatilia na kumnyapia nyapia, lakini HAMONAIZ amekataa kuongea chochote kuhusiana na swala hili la Nana. Na Nana naye tulijaribu kumuoji mawili matatu, lakini HAMONAIZ alimsimamia na kuweza kumzuia kuongea chochote, isipokuwa tu alichosema bibie Nana ni kwamba anashukuru ukaribu wetu na mambo mengine mengi. La mpaka sasa mtoto yuko mikononi mwa HAMONAIZ, na mpaka sasa bibie Nana Shamte yuko mikononi mwa HAMONAIZ. Ni watu ambao wana mahusiano na muda si punde tunaweza tukaona maajabu yakifanyika, HAMONAIZ kuweza kuamua kufunga naye ndoa kabisa. Sasa mimi na wewe hatuna sana la kuweza kujaji juu ya hili, lakini maajabu ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi ni mtu mzima HAMONAIZ ameamua kuishi na mwanadada Nana Shamte. Lakini swala hili lilimfikia baba yake na HAMONAIZ, na swala hili pia lilimfikia mama wa karibu wa HAMONAIZ, mama yake na HAMONAIZ. Na mama yake na HAMONAIZ mpaka sasa hatujajua nini aliongea, na baba yake na HAMONAIZ naye hatujajua nini aliongea, ila sisi kama Msafi Media tunakuahidi kufuatilia habari hii kiundani zaidi na kuweza kuangalia ni kipi ambacho walifanikiwa kuongea baada ya kugundua mtoto wao HAMONAIZ kuamua kumchukua Nana Shamte na kuishi naye. Lakini tulijaribu kumnyapia mama yake na Nana Shamte ambaye ni mama mzazi huyu wa mwanadada huyu, na tulimuoji mawili matatu, lakini tukaona si vyema mama huyu mtu mzima tukimweka sauti yake katika mitandao hii. Tumeangalia umri wake pamoja na heshima yake alionayo, tukaona si vyema, ila sisi tutakudondoshea zile ambazo mwana mama huyu aliongea kuhusiana na mwanae baada ya kumhoji kwamba mpaka sasa mwanao ana tuhuma ya kwamba amezaa na msanii wa Bongo Flava HAMONAIZ. Mama, unalizungumziaje swala hili? Mwanamama huyu alijibu kwamba ni swala zuri na mimi mwenyewe kama mzazi nilikuwa bega kwa bega kuhusiana na swala hili, maana baada ya watu hawa kuharibu huko walipokutana swala hili lilimfikia mama na mama baada ya kuhoji kugundua kwamba ujauzito ule ni wa msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania HAMONAIZ, ye mama alimuita HAMONAIZ na kuweza kukaa naye chini na kumuuliza kuhusiana na swala hili la mtoto, lakini HAMONAIZ alikubaliana nalo na kisha kuchukua jukumu la kumhamisha, maana Nana Shamte mwanzo alikuwa akiishi na mama yake mpendwa. Sasa HAMONAIZ baada ya kukutana naye mama kumuelezea swala hili, aliamua kumchukua na kwenda kumpangishia huko Mbezi Beach. Sasa mama tukajaribu kumuuliza swala jingine kuhusiana na mtoto huyu kuweza kuchukuliwa na HAMONAIZ kwenda kuishi naye, yeye mama amelichukuliaje swala hili? Mama akasema kwamba mimi siwezi kulifokasi sana au siwezi kulifuatilia swala hili kwa sababu wale tayari ni wazazi, kinachotakiwa ni wao kuweza kuishi pamoja na KULEA mtoto wao kwa pamoja. Bwana, kitu ambacho ukijui baada ya kumhoji mama huyu ni kwamba mama ametoa baraka zote kuhusiana na mwanadada Nana Shamte kwenda kuishi na msanii wa Bongo Flava hapa nchini HAMONAIZ. Sasa tunavyojua tabia za wasanii wengi tunazielewa, ni watu ambao mambo muda mwingi wako bize kuhusiana na swala la mziki. Tuliona mambo haya yakitokea kwa mwanadada Sara wakati HAMONAIZ akiwa bize katika swala lake la kimziki, na mambo mengi ambayo Sara alikumbana nayo ni changamoto ambazo HAMONAIZ wakati anakwenda kutengeneza video inakuwa anakwenda kufanya hizo video usiku. Kwa hiyo muda mwingi usiku kucha anaweza akakesha katika sehemu ya location kuweza kukamilisha video, na hatimaye Sara kushindwa muda mwingine kulala kumtafuta HAMONAIZ alipo na kwenda kushare naye katika show hiyo ya kutengeneza video. Sasa je, mwanadada Nana Shamte swala hili anaweza kulimudu? Na je, mwanadada Nana Shamte atakapokuja mwanafamilia wa HAMONAIZ bibie Sara ambaye wengi tunafahamu kwamba yule ni mwenye ndoa halali na HAMONAIZ. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutakuja alama kengele na kuibonyeza ili kuweza kupata habari zetu mbalimbali. Asanteni.